Leo Aprili 20, 2022, mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Parole Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema amefungua kikao cha bodi hiyo katika ukumbi wa ndani wa mikutano makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma. Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa bodi hiyo na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema amesema kikao hicho ni kwa ajili ya kujadili wafungwa wanufaika wa mpango wa parole, ambapo waliokidhi vigezo ni 82 huku watano wakikataliwa miongoni mwa wafungwa 87 waliojadiliwa.
Asubuhi bodi ilikuwa inajadili hiyo wafungwa waliopendekezwa kuachiwa na ambao waliokataliwa. Kwa niaba yao ya bodi, naomba niwape taarifa kama ifuatavyo. Bodi hii imependekeza wafungwa walio gerezani waachiwe chini ya mpango wa parole 87. Wafungwa wote walikuwa 87, lakini waliopendekezwa kuachiwa ni 82, waliokataliwa ambao kupendekezwa ni watano.
Akijibu swali la waandishi wa habari kuhusu utaratibu unaotumika kuwapata wanufaika wa mpango huo, katibu wa bodi hiyo, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Mzee Ramadhani Nyamka amesema
Huu unaanzia gerezani. Kuna kamati kule ambayo huwa inajadili wale wafungwa ambao wataonekana wana sifa za kunufaika na mpango wa parole. Baada ya gereza, hatua inayofuata ni bodi ya parole ya mkoa ambayo watapokea mapendekezo kutoka gerezani. Mwisho wa siku, bodi ya parole ya mkoa itawasilisha mapendekezo yao kwenye bodi ya taifa ya parole. Kwa hiyo mapendekezo ya watu 87 ni matokeo ya kazi zilizofanywa na bodi za parole za mikoa yote nchini Tanzania bara. Kwa sisi tulichofanya baada ya kupokea yale mapendekezo ya wafungwa 87 wanaopendekezwa kunufaika na mpango wa parole na kupitia vigezo na masharti yaliyopo, tumejiridhisha kwamba miongoni mwao 85 tu ndio wanastahili kuachiliwa kwa mpango wa parole. Kwa ni mapendekezo ambayo yanapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa ajili ya kupata ridhaa yake.
Parole ni utaratibu wa kisheria unaompa fursa mfungwa aliyehukumiwa kifungo gerezani miaka 4 na kuendelea kutumikia sehemu ya kifungo chake katika jamii baada ya kukidhi vigezo husika, ikiwemo cha kutumikia 1/3 ya kifungo chake, huku akionyesha mwenendo wa kurekebika kurudi katika jamii, ambapo atamalizia sehemu ya kifungo chake kwa masharti maalum.